Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, karibu tena niweze kukupa taarifa na uweze kuchukua taarifa nyingine mpya kabisa kupitia hapa, na mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Taarifa ambazo nakupatia kwa wakati huu ni kuhusiana na mwili wa marehemu Ruge Mutahaba ambao tayari umeshafika Bukoba na ni kwa ajili ya kuweza kumpumzisha katika nyumba yake ya milele, na hiyo itakuwa ni siku ya kesho, kwa maana ya siku ya Jumatatu kama ambavyo familia waliweza kutangaza, na itafanyika hivyo, atapumzishwa katika nyumba yake ya milele Bukoba, Tanzania. Kwa wale ambao pengine wanaweza kupenda kufika, ni ruksa pia kuweza kusafiri na kwenda kumsindikiza ndugu yetu na kuweza kumpumzisha katika nyumba yake ya milele. Na tutakupa updates kutokea Bukoba, ni kitu gani ambacho kitakuwa kinaendelea ama utaratibu gani ambao utakuwa unatumika kwa ajili ya kesho kwa ajili ya kuweza kupumzisha mwili wa Ruge Mutahaba. Baki na sisi kwa sababu tutakufahamisha na tutakupa mrejesho wa kile ambacho kinaendelea kutokea pale pande za Bukoba. Sasa kama ambavyo nafahamu kwamba msiba siku zote ama sehemu ya matatizo huwa inakutanisha watu wengi sana. Kupitia kwa Ruge Mutahaba watu wengi sana waliweza kukutana, na wengine ambao walikuwa wakidaiwa pia walikuwa na matatizo ama walikuwa hawaelewani, kwa maana ya mastaa kwa mastaa. Ni moja kati ya kitu ambacho kimeweza kuwakutanisha katika msiba wa Ruge Mutahaba. Mtu kama Steve Nyerere ambaye alikuwa anatajwa pia kuwa na tatizo na Ommy Dimpoz baada ya kipindi ambacho Ommy Dimpoz alikuwa akiugua, aliwahi kusema kwamba jamaa hatakuja kuimba tena, lakini mwisho wa siku alikuja wakaombana msamaha na kupitia kwenye msiba wa Ruge walikutana tena kwa mara ya kwanza kabisa, Ommy Dimpoz pamoja na mtu mzima Steve. Lakini pia kupitia kwenye msiba wa Ruge Mutahaba wamekutanisha tena Diamond Platnumz na mtu mzima King Kiba kwa pamoja, japokuwa mtu mzima Diamond Platnumz alifika late, kwa maana ya kufika kwa kuchelewa, kwa hiyo aliweza kuzuiliwa na kuweza kuingia ndani kwa ajili ya kuweza kutoa heshima zake za mwisho kwa marehemu Ruge Mutahaba. Sasa kama ambavyo tunafahamu na mwili tayari umeshafika Bukoba, inawezekana ama kuna uwezekano mkubwa pengine Diamond Platnumz na Alikiba na wasanii wengine kibao ama watu wengine maarufu ambao huenda wanaweza wakasafiri mpaka Bukoba kwa ajili ya kwenda kutoa heshima zao za mwisho tena, na kwa wale ambao pengine hawakuweza kupata nafasi kwenye ukumbi wa Karimjee, inawezekana pia ikawa na nafasi yao sasa kipindi hiki ama siku ya kesho kwa ajili ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho. Lakini pia taarifa ambayo nilisikia ni kuhusiana na Mheshimiwa Rais wa awamu ya tano John Pombe Magufuli aliahidi kutoa ndege kwa ajili ya kuweza kubeba waombolezaji ambao wataenda kutoa heshima zao za mwisho. Tafuatilia pia naweza kujua kama hilo limekaaje ama imekuwa ni vipi, takufahamisha hapa hapa kupitia kwenye taarifa ambazo tunazidi kuzipata kila siku na kila wakati. Lakini kikubwa ni hicho kwamba mastaa wengi na watu maarufu, wanasiasa, viongozi wa serikali pia watakuwepo Bukoba kwa ajili ya kuweza kutoa heshima zao za mwisho Mutahaba. Na kwa wale ambao hawakuweza kupata kabisa nafasi ya jana kuweza kutoa heshima zao za mwisho, hii ni nafasi yao pia kuweza kutoa heshima za mwisho kwa Ruge Mutahaba. Ni moja kati ya waasisi wa Clouds Media, lakini pia ni moja kati ya watu ambao anatajwa aliweza kuchangia maendeleo kwa kiasi kikubwa sana na aliwafanya vijana wengi sana kuweza kuinuka, Na wengine ambao walikuwa tayari wameshakwisha kukata tamaa, lakini Ruge Mutahaba aliweza kuwafariji na kuwafanya waonekane ni watu ama kitu katika jamii na kuweza kumove on. Pale ambapo aliona vikwazo walimfuata na aliweza kuwashauri na akawaambia mambo ambayo wanatakiwa kuweza kuyafanya. Kwa hiyo Ruge Mutahaba atakumbukwa kwa mengi mazuri ambayo aliwahi kuyafanya wakati wa uhai wake, lakini pia kadri ambavyo aliweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu aliweza kuwasaidia watu ambao waliweza kupitia katika mikono yake na sasa hivi tunawafahamu, na wengine wanakiri kabisa kwamba pengine asingekuwa yeye tusingeweza kuwafahamu, kwa maana ya kwamba pengine aliweza kuwasaidia kuweza kuwaonyesha njia na kuweza kuwafanya waweze kufika sehemu fulani ambayo wameifika sasa hivi. Ameondoka jasiri mwongoza njia kwa slogan ama hashtag ambayo ndio inatumika sasa hivi na kumwenzi Ruge Mutahaba, na alisema kwamba kifo chake watu waweze kusherekea yale mazuri ambayo aliyafanya na watu wasilie kutokana na kifo chake, na sisi tuliobaki basi tuweze kutenda yaliyo mema ili siku moja tuweze kufika huko ambako panatakiwa kwenda, ama wenzetu ambao wametutangulia tayari wenyewe wameshamaliza safari. Safari iliyobaki ni ya kwetu sasa, lakini pia tutafakari tuone namna gani ambavyo tunaweza kufanya na kuenenda katika misingi ama katika vitu ambavyo ni vizuri. Njia yetu ni moja, ipo siku wote tutafuatia. Kazi yake Mola siku zote haina makosa. Mwenyezi Mungu aiweke roho ya marehemu mahali pema peponi. Amin. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever.